Usipoyajua haya unaweza kujikuta matatani, unaweza ukajikuta jela kwa kifungo kisichopungua miaka 3 au ukajikuta umepigwa faini ya shilingi milioni 5. Faini yani isiyopungua milioni 5, inaweza ikawa milioni 10 na kuendelea, na kifungo kinaweza kikawa miaka 10 na kuendelea, miaka 4, ni kisichopungua miaka 3. Hello, naitwa Mfaume Hassan na ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la elimu ya utekelezaji wa sheria PESACO. Kama unataka kujua zaidi kuhusu PESACO, tembelea pesaco.org, pesaco.org. Hii ni website ya shirika letu. Tunatoa elimu maeneo mbalimbali ikiwemo matumizi salama ya mtandao, na tuko na tunazungumzia matumizi salama. Katika matumizi salama ya mtandao tunazungumzia swala linaloitwa unyanyasaji wa kimtandao, na katika video nyingine nimeelezea sheria inaeleza nini kuhusu unyanyasaji wa kimtandao, lakini kile kifungu provisions ni kifungu kifupi sana. Kwa hiyo tunahitaji tujue kwa upana wake interpretations kwamba unyanyasaji wa kimtandao unaweza ukahusisha mambo gani, na nimetangulia kusema usipoyatambua haya unaweza ukajikuta matatani, unaweza ukajikuta katika mkono wa sheria. Sasa leo nataka nizungumzie kwa haraka haraka tunasema ni kwa namna gani cyberbullying inafanyika, ni kwa namna gani unyanyasaji wa kimtandao unafanyika. Unyanyasaji wa kimtandao unafanyika katika mazingira gani, au ni vitu gani ambavyo ukivifanya sheria itakuchukulia kama wewe umefanya unyanyasaji wa kimtandao. Na hapa ni tunasema ni tafsiri tunayoifanya nje ya sheria ili tuweze kuelewa zaidi kifungu kile namba 23 cha sheria ya makosa ya kimtandao, sheria namba 14 ya mwaka 2015, the Cyber Crime Act. Sasa imetukataza kuhusu cyberbullying. Kwa sisi tunataka tutazame cyberbullying ni nini, unyanyasaji wa kimtandao ni nini. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kuwa considered na sheria kama unyanyasaji wa kimtandao, tuna mambo kadha, mambo mengi. Jambo la kwanza ni spreading rumors. Mtu akiweza jambo la kwanza ambalo linaweza likachukuliwa kama ni unyanyasaji wa kimtandao ni mtu kusambaza, tunasema kusambaza umbea mtandaoni. Kusambaza maneno ambayo unajua kabisa sio ya kweli au actually hauyajui zaidi, taarifa ambazo hauna uhakika nazo wewe ukawa unazisambaza ni rumors, taarifa ambazo hazina uhakiki. Kwa hiyo ukiweza au ukijihusisha na kuspread rumors, kusambaza umbea mtandaoni au kufanya umbea mtandaoni au wakati una chati, tumeona sheria inazungumza kuinitiate au kusend electronic communication. Kwa hiyo hata kama una chat na mwenzako utajikuta unasambaza rumors za aina yoyote, kwa hiyo mwenzako atamtumia mwenzake, mwenzake atamtumia mwenzake, kwa hiyo itakuwa imeenda viral na wewe ndio uliinitiate. Sheria inakwambia kwamba umetenda kosa la kimtandao na umefanya unyanyasaji wa kimtandao, kitu ambacho kinaweza kukupelekea ukapata adhabu kubwa. Kwa hiyo ule umbea mtandaoni Instagram tumezoea kwa Watanzania ni kitu cha kawaida sana. Ule umbea wa mtandaoni tunapaswa kujitenga nao, kusambaza sijui nimesikia fulani, nimesikia sijui Zuchu kafanyaje, sijui Diamond kafanyaje, kwa sababu hao ndio watu ambao wanazungumziwa, mastaa wanazungumziwa sana. Kwa hiyo watu wote ambao wanazungumziwa sana, ukaanza kusambaza rumors, akiamua kukuchukulia sheria yule mtu akakupeleka mahakamani, unaweza ukajikuta matatani katika faini hii au kifungo cha namna hii. Kwa hiyo kusambaza rumors, kufanya umbea mtandaoni ni kosa kisheria. Lakini jambo la pili tunasema ni harassment, kufanya udhalilishaji, harassment. Kwa hiyo kufanya harassment ni kosa kisheria, kumnyanyasa mtu kimtandao, hasa tunasema ni online, kutumia maneno au messages ambazo zinalenga kumdhalilisha mtu. Kwa hiyo ukifanya vitendo vyovyote ambavyo vinalenga kumdhalilisha mtu, umezungumzia maumbo yake, umetuma mtandaoni, umemtumia message yeye moja kwa moja au kama hivyo umetumia watu wengine, that is a cyberbullying. Hilo ni kosa kisheria, ni unyanyasaji wa kimtandao ambao unaweza kusababishia ukafungwa au ukapigwa faini au ukapewa vyote. Lakini jambo la tatu tunasema ni verbal insult. Verbal insult, kutumia maneno makali, maneno machafu, maneno ya matusi. Kwa kutumia matusi ukamtukana mtu.
Ukatuma jumbe za kumtukana mtu mtandaoni, akienda mahakamani, anasema akienda polisi akakushtaki, yaani akapeleka mashtaka, akapeleka nani zako, taarifa zako, na jeshi la polisi likafanya upelelezi likajiridhisha kwamba umehusika na haya mambo kulingana na maneno uliyoyasema, likakupeleka mahakamani, mahakama ikajiridhisha kwamba umefanya verbal insult, umemtukana mtu, basi unaweza ukajikuta matatani na ukajikuta unaingia katika adhabu hii ya jela au kifungo au vyote vyote kwa pamoja. Lakini vile vile gossiping inaendana na kama kufanya tunasema kuspread rumors, taarifa zile ambazo hazijahakikishwa mtu ukazisambaza. Sasa gossiping ni kufanya ni umbea tu ule wa kawaida kwamba mnafanya gossip, kwa which inahusisha pia kusambaza taarifa za uvumi. Rumors ni kama uvumi, taarifa za uvumi. Kwa hiyo hata gossiping kunasema kufanya umbea umbea ule wa kimtandao kumzungumzia mtu fulani kunaweza kukaingia katika kukawa ni miongoni mwa makosa ambayo makosa linaloingia katika kosa la unyanyasaji wa kimtandao na mtu ukajikuta unaingia matatani. Lakini tuna threat or humiliation, ukamtishia mtu ambayo hii ni actually tumezungumzia ya nne, tumesema ni gossiping. Tunasema ni tunaita ni gossiping, lakini unaweza ukafanya kitu cha tano ambacho tunakiita ni threat and humiliation, ukamtishia mtu, na hii tuliona hata sheria kule inazungumzia. Kwa hiyo ukafanya threat au humiliation. Kwa ukifanya humiliation, hili ni kosa ambalo linaweza likaingia katika cyberbullying. Ni mambo ambayo yanaweza yakahusishwa katika cyberbullying. Lakini vile vile yapo mengine kama tunaita cyber stalking, kumtumia mtu meseji nyingi kwa wakati mmoja. Yani unaweza ukamkuta mtu anajua kwamba huyu ni mtoto, kwa nikimtumia leo, ukamtumia labda mtu message za either ni I love you au kwamba labda una express hisia zako, ukajikuta unamtumia mtu message nyingi na bila kumwacha, kashakwambia niache, sijui sitaki hiki na kile, umetuma message leo asubuhi, mchana, jioni, kesho, kesho kutwa, kwa simu yake ikawa na message nyingi, unamstalk, unamfanyia stalking. Kwa hiyo cyber stalking inaingia katika cyber bullying, inahusisha au inakuwa ni miongoni mwa unyanyasaji wa kimtandao ambao unaweza ukakusababishia kuingia matatani, kuingia katika mikono ya sheria. Leo nadhani tumezungumzia cyber stalking namba 6. Leo tuishie hapa ili video isiwe ndefu sana. Cyber stalking. Kwa hiyo mtu kufanya cyber stalking inaweza likawa ni kosa kisheria, cyber stalking. Kwa hiyo inaweza likawa ni kosa kisheria ambalo linaweza likakuingiza matatani. Yapo mambo mengine ambayo yanaweza au yanahusishwa katika tunasema katika unyanyasaji wa kimtandao ambayo nitakuja kuyaelezea. Video ikiwa fupi, nadhani unaweza ukafuatilia ikawa ni rahisi kwa kila mtu kufuatilia, ili nisipotezee muda wako. Ni Mfaume Hassan, mkurugenzi mtendaji wa shirika la elimu ya utekelezaji wa sheria PESACO, na hiki ni kipindi cha sheria na mitandao kama ambavyo tumeweza kuona. Tukutane katika session ijayo.